Maji Rungwe Natural Spring Water. Kunywa maji ya Rungwe, maji halisi kutoka Siukula pembezoni mwa mlima Rungwe. Kunywa maji sio tu kwa ajili ya kuburudisha koo lako. Ndio maana unahitaji kunywa maji kwa wingi kuondoa kiu na kuwa na mwili wenye siha na afya njema. Yanapatikana kwa ujazo wa nusu lita, lita 1, lita 1.5, lita 12 na lita 20. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0736 601 622 au 0767 383 853 na namba 0655 283 853 au tuandikie kwa barua pepe yetu majirungwe@gmail.com.
Eka mbili, basi baba atalima nusu eka, na bado tena huko shambani yeye ndo atatafuta kuni, na bado huko shambani ndo atafute maji ajitwishe, na bado mgongoni anakuwa na mtoto amembeba, na bado baba alikuwa hana huruma kampa na mwingine yuko tumboni, na bado tena akifika nyumbani mama ndo apike, mama ndo amwandalie chakula watoto, mama ndo amwandalie mme wake maji ya kuoga, mama ndo amfulie mme wake, afue na nguo za watoto, afue na nguo zake mwenyewe. Mama amekuwa pawatila. Uislamu hutaki hivyo. Uislamu hutaki kazi ngumu afanye mwanaume, kazi ya kutafuta riziki, kazi ya kutunisha misuli ya kulima ni kazi ya wanaume. Mwanamke kazi yake ni kazi laini laini, kwa sababu mwenyewe ameumbwa ni mtu laini, sura yake laini. Mwenyezi Mungu amemwekea juisi kwenye kifua kwa ajili ya watoto. Wewe unayo juisi? Si wako pale watoto wanagema juisi kwenye maziwa, wewe unayo? Huna. Kazi yake laini, kwa sababu uzazi peke yake unamtosha kumchakaza mwanamke. Uzazi peke yake, kuanzia kubeba mimba mpaka kumlea mtoto akawa sijui anaenda shule peke yake, inatosha kumzeesha mwanamke. Sasa ukamwongezana jembe tena na unamfetulisha na tofali. Sijasema msilime. Msije mkaondoka hapa mseme muendelee kulima, muendelee kufua, muendelee kukata kuni. Maana msije mkasema hapa, sikiliza mume wangu, mimi nimeambiwa hivi na shehe, nisiguse kazi yoyote. Usije ukaelewa hivyo. Ukipigwa kofi mimi nitakuwa sipo, niko mjini. Haya maneno tunawaambia nyinyi, wake zenu sio trekta, wake zenu sio pawatila. Nyinyi tunawaambia ili mbadilike, si tunaelewana? Wake zenu wawe tofauti. Kuna mwingine kaingia wewe. Wake zenu wawe tofauti, wawe tofauti kwa sababu wameingia kwenye nini? Kwenye Uislamu. Wajistiri vizuri, mwahudumie, mwape sabuni za kuogea, mwanunulie nguo, mwanunulie mafuta ya kujipaka. Mwanamke ni mapambo yenu. Wewe hata ukilala na tope sawa sawa, lakini sio mwanamke. Sisi tunaelewana? Wabadilike, na ndio Uislamu huo. Na ndio maana wanawake wa Kiislamu akikusaidia kazi sio mbaya. Kwa hiyo haya tunasisitiza nyinyi, isifike wakati mwanamke sasa, kama ulikuwa umezoea kumpiga, umeenda zako kutoa ng'ombe, umerudi hajakubandikia chai wala uji wala viazi wala maboga, unaanza kumtandika na fimbo na mabuti na ngwara, mwanamke anagaragara huko. We, nani alishawahi kufanya hivyo? Ushawahi kufanya? Hairuhusiwi. Na wanawake mwache ujeuri. Wanawake mtakiwe watiifu kwa waume zenu. Umtekelezee mume wake kile ambacho sheria imekwambia umtekelezee. Kama uko nyumbani, mwanaume kaenda shambani, wewe tekeleza ya nyumbani. Hakikisha kwamba hii ni saa 7 mume wangu huwa anarudi, nimbandikie chakula, akija ale, akatafute tena. Sio wewe ndio uko nyumbani umekaa, si ndio unaangalia TV huku, maana sasa hata nani umeme hamna. Sasa sijui ndio unafanyaje? Ukija ukiulizwa, mbona mke wangu hujapika? Niliambiwa na shehe, mimi kazi yangu moja tu. Ipi? Kuweka tu watoto tumboni. Jamani, ndio hivyo kweli, ndio maisha hayo? Hayo sio maisha. Umtii mume wako kwa nafasi yoyote alionayo. Ikiwa mume wako hana kazi, mheshimu. Ikiwa ana kazi, mheshimu. Kina mama, ninyi ni watu muhimu sana. Hii dunia saa hizi ina watu wengi kweli kweli, mabilioni ya watu.
Lakini wametokana na kina mama. Mmewaweka kwenye matumbo yenu wenyewe miezi 9, wengine wakapitiliza mpaka miezi 10. Mtu anapukuta mchwa analamba, wewe mwenyewe. Kina mama unajua, hata mimi pia mwanangu najua. Kile kipindi cha kula kula udongo kile, wakati wewe uko tumboni, mama akinywa maziwa katapika, labda kapilao katapika,